Tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah, inshallah. Inawezekana ikawa kesho, inawezekana ikawa siku baada ya kesho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuweze kuifunga kwa salama na tumalize kwa salama na tutakabalie ibada zetu. Mimi nataka niombe sana ndugu zangu Waislamu, huu ni utamaduni wetu wa Zanzibar. Alhamdulillah, ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale wenye uwezo wengi wao, sio wote, bado wako wengine wana uwezo hawayafanyi hichi ambacho nitakisema, wanajitahidi sana kutoa sadaka katika makundi mbalimbali ambayo yana uhitaji wa sadaka hizo. Nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu wote, kila mmoja mwenye uwezo kwa nafasi yake, basi ni vyema tukaungana na wenzetu kuwasaidia wenzetu katika kipindi hichi na vipindi vingine. Lakini hichi ni kipindi maalum ambacho kwa hakika sababu ya kuletwa kufunga ni kuonesha ule usawa baina ya matajiri na maskini. Tajiri naye aone kwamba maskini anakaa asubuhi mpaka jioni hajakula kitu. Hii ndiyo hali inavyokuwa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wale ambao mwenye uwezo wa aina yoyote, basi tujaribu kuwasaidia wenzetu. Yako makundi maalum, wako mayatima, wako wajane, wako watu wenye mahitaji maalum, lakini wako maskini. Yeye si mjane wala hana mahitaji maalum, lakini maskini. Kwa hiyo tujitahidi sana sana. Saa nyingine wewe pengine una futari ya mwezi mzima, lakini mwenzako jirani yako unajua kabisa kwamba huyu hatimizi. Kwa hiyo ni wajibu wetu tukumbushane katika hii, kama tulivyoambiwa, fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Ndugu zangu Waislamu, na kuombeni sana wale ambao wana utamaduni wa kutoa waendeleze, na hicho wanachokitoa Mwenyezi Mungu atawaekea huko tunakokwenda. Tuna utamaduni si mzuri sana. Hili nazungumza na ndugu zangu wafanyabiashara. Ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu kile kile ambacho kilikuwa kinauzwa bei kadhaa kwa siku za kawaida, lile neno Ramadhani linapandisha bei. Hichi kitu sio kitu kizuri. Tumemwona Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar karibuni tu ndani ya wiki hii alipita kwenye masoko mengi sana kuangalia uwepo wa chakula. Alhamdulillah, chakula kipo, lakini pia kuzungumza na wafanyabiashara juu ya bei hizi. Wafanyabiashara tuko humu, niwaombe sana tafadhali tusitumie mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kuwakomoa Waislamu na wananchi wenzetu. Hili jambo halina tija. Tufanye biashara zetu, tupate riziki yetu za halali, lakini na wananchi usiwapandishie bei. Ikifika wakati huu kila mmoja anasema Ramadhani bwana, ndizi iliyokuwa inauzwa 5,000 sasa inapanda inakuwa 10,000. Nazi iliyokuwa inauzwa 1,000 au 1,500 sasa inauzwa 3,000. Hichi kitu sio sawa na lazima tuambiane wenyewe, tufahamiane. Kwa hiyo kwa ufupi nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wafanyabiashara, bado tuendelee kufanya biashara zetu kwa kuwahudumia wananchi, lakini kwa kuelekeza imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni mwezi wa kuchuma kweli, lakini sio chumo hilo la mwisho. Swala zima la amani na utulivu. Ndugu zangu Waislamu na wananchi kwa ujumla, nchi yetu alhamdulillah, kila wakati tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutudumishia amani yetu na utulivu tulionayo. Kama kuna tunu kubwa sana ndani ya Zanzibar na ndani ya Tanzania ni amani. Tuendeleeni sana kuitunza amani tulionayo. Amani ni hazina kubwa na amani ndiyo kila kitu. Hayo tunayoyaona ya maendeleo makubwa ambayo yamefikiwa na Zanzibar, alhamdulillah, na Tanzania kwa ujumla, ni kwa sababu ya amani tulionayo. Tunayo mifano mizuri ya kuiangalia nchi za jirani zetu sasa hivi. Tunaona kina mama wamebeba watoto na mizigo, hawajui wanakoelekea. Vijana tuko hapa, wazee tuko hapa, tusikubali ushawishi wa aina yoyote wa kufanya nchi yetu amani iliyopo iharibike. Nimekuwa nikizungumza sana nikipata nafasi Kuambia wanasiasa wenzangu, maana na mimi ndiye mwanasiasa, nisije nikasema yeye kajitoa, na mimi ndiye. Tuhubiri amani ndani ya nchi yetu. Haya mengine yote yatafuata, lakini kwanza amani ndani ya nchi yetu.